Wale walikuwa na passport na zinataka kuexpire na wachana wainue mikono juu. Uko na passport lakini milango imefungwa. Inua mkono wako juu nikuombee usafiri na hiyo passport yako. Songa hapa mbele. Leta mkono yako na ujiachilie mbele ya Bwana. Mama, ni wewe utabarikiwa. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Bwana akupe roho. Bwana akupe roho. Nenda usafiri kwa jina la Yesu. Hiyo passport yako ambayo imekawia kwa muda mrefu, milango ndio hiyo. Nenda ufanikiwe. Wana kazi, nasikia niwape kazi. Njoo hapa mbele. Na uje ukiwa na imani. Sasa wanawagaidi. Wana kazi. Wewe achana na wenye wanatutazama. Najua kuna watu wako hapa reli wamezoea wachungaji. Wamezoea sarakasi tu. Wachungaji wakikuja tu wamezoea. Nimekuja na ujumbe mpya, lazima chochote chako kilichochukuliwa kikafufuke leo. Ikiwa Lazaro amefufuka, amekaa kwa kaburi siku nne. Amekaa siku nne na Yesu amemfufua. Leo hii amini Yesu, usiniamini, amini Yesu. Leo Yesu lazima atafufua maisha ya mtu. Leo Yesu lazima atafufua maisha ya mtu. Leo Yesu, Yesu wa Nazareti, Yesu, Yesu, Yesu atafufua maisha ya mtu. Unajua kuna watu wamezoea wachungaji. Naomba uzoee Yesu. Mimi watu ukinizoea, I'm your brother. But I want Jesus Christ of Nazareth with the power of resurrection afufue maisha ya mtu. Wewe hujui kwa nini sitakuingiza gharama. Si wachungaji wanakuja hapa? Ha? Si watu wanakuanga hapa? Mimi naweza nikalipa gharama ili wewe ubarikiwe. Ukibarikiwa ndio furaha yangu. Pesa yako inisaidii. Unaenda unaniletea 10 bob sadaka, unarudi unalala njaa. Mimi ninakula, wewe ukiteseka. Mama, nataka ubarikiwe. Ukibarikiwa uwe milionea mama. Mimi naomba mubarikiwe. Mkibarikiwa sadaka sio problem. Wapendwa, mkibarikiwa sadaka sio problem. Mungu akiinua mamilionea hapa, ainue matrilionea hapa, sadaka sio problem. Munaleta nyinyi wenyewe. Hamutalazimishwa, mutaleta nyinyi wenyewe. Wacha Mungu akupe roho aliyonipa mimi. Ubarikiwe leo. Unaenda kanisani unasema ni mimi nitajenga kanisa mwenyewe na pesa zangu. Inua mkono wako juu. Wewe usijali. Usijali. Ninasikia kuna mtu analia. Kuna mtu amelia miaka mingi. Kuna mtu ameteseka hapa miaka mingi. Wakifunga nyumba ni yeye anafungiwa. Wakifukuzwa kazi ni yeye anakuwa wa kwanza. Yaani umedharaulika mpaka nyumbani kwenu. Bwana anakupangusa machozi. Kuna mtu Mungu anakupangusa machozi. Kuna mtu Mungu anakupangusa machozi. Amelia kwa miaka mingi, Bwana anakupangusa machozi. Bwana anakupangusa machozi yako. Yale machozi umelia kwa miaka mingi, Bwana anakupangusa machozi. Yesu anapangusa machozi. Machozi yako yanapanguswa. Machozi yako yanapanguswa. Machozi yako yanapanguswa. Machozi yako yanapanguswa. Kuna mtu anapanguswa machozi. Kuna mtu anachaguliwa na Bwana. Neema ya vipawa, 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 vipawa. Toyo, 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 toyo. Touch, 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 touch. Vipawa, vipawa. Toyo, toyo, toyo. Saidia watu. Toyo, vipawa, vipawa. Touch, touch, asa, saidia watu. Touch, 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 touch. Asa, saidia, saidia, sasa, saidia watu. Wale wengine toka hapo, toka hapo, huko. Tusonge nyuma kidogo. Wengine tusonge nyuma kidogo. Leo kuna mambo yanafanyika hapa ambayo sio ya kawaida. Wachungaji saidia hapa. Wachungaji saidia hapa. Niliwaambia leo Aliyefunga mtu by the power of the name Jesus. Siwezi nikakushika kwa mkono. Nguvu za Bwana zikutembelee. Nguvu za Yesu zikutembelee peke yake. Nguvu za Yesu zikutembelee. Nguvu za Yesu. Bwana anachagua watu, anachagua manabii, anachagua maapostoli, anachagua watu katikati yetu. Touch, touch, touch,